Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama unavyoona haya ndiyo mafuta ya ngaka. Hapa tuko katika matayarisho na maandalizi ya mafuta ya ngaka, na vifaa vyenyewe ndio hivi hapa unavyoona. Ngaka yenyewe unaiona ndio hiyo hapo, hiyo ndio ngaka. Vifaa vingine ndio hivi hapa. Kwa mfano hapo unaona kuna dawa mbalimbali, kaka ruturutu na yeye yupo, vya mawe, poda hiyo hapo, ichata. Mara nyingi napenda kutumia ichata kwa sababu ni best katika poda ambayo napenda kuitumia sana. Ichata napenda kuitumia sana. Umeona, hivi ni vifaa vingine. Kwa hapa tunachanganya, baada ya kuchanganya tunatengeneza haya mafuta ya ngaka. Mafuta ya ngaka ni mazuri sana kwa matibabu mbalimbali, kwa watu wenye kutatizika na uchawi, mashetani, mikosi, nuksi, mabalaa mbalimbali, na kwa watu wenye kutatizika na ile chuma ulete. Yaani bimaana mtu anakuja na pesa labda kununua kitu kwake, lengo la makusudio ili ile pesa aliyonunua iweze kuzaa. Yaani wewe anakupa pesa, wewe unachukua pesa yako unachanganya na pesa zako, halafu zile pesa zako zinakuwa zinatoka kwako zinaenda kwake. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anakuibia pesa kwa njia ya kiini macho, ambapo kwa kutumia mafuta ya ngaka ukijipaka tu, unajipaka kidogo usoni na kwenye mikono. Sasa akija mtu wa chuma ulete, akikupa ile pesa, ukichukua pesa ukachanganya na pesa zako, baadaye pesa zako zitoke kwako ziende kwake, za kwake ndio zinakuwa zinatoka kwake zinakuja kwako. Umeona, ndio ubora na uzuri wa mafuta haya ya ngaka. Na pia kwa wale ambao wanatatizika na vitu kutembea mwilini, wanatatizika na kichwa kuuma sana, walio paralyze, wenye kusumbuliwa na ganzi iliyoshindikana, zile ganzi sugu, tumia mafuta ya ngaka, kwa kweli utakuja kustaajabu. Na maumivu aina mbalimbali, mtu labda misuli inamuuma au ameteguka, umeona, au amepata upele au amepata jeraha, pata upele jeraha, tumia mafuta ya ngaka kupaka, utastaajabu sana. Na hata kama mafua makali unaweza kutumia kupaka kwenye pua, afu mengine ukanusa, pia inaondosha mafua makali. Ni mafuta ambayo yanatibia matatizo mengi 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 sana, kuwezeka mtu usiku, kuota mandoto mabaya, kuota unakimbizwa, kuota unakula manyama. Umeona, ukitumia mafuta ya ngaka hayo yote unakuwa mwenye kuondokana. Sasa hapa nachanganya vifaa ili uone, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba. Kama unavyoona hapa ndio tuko tunachanganya. Tukishachanganya tukimaliza, tunakuwa ni wenye kuloweka kwa ajili ya kutengeneza mafuta yetu ya ngaka, ambayo ngaka ni miongoni mwa dawa maarufu sana ambayo imewasaidia watu wengi sana matatizo yao mbalimbali. Watu walikuwa wakitatizika na mashetani, kutatizika na mauchawi yale sugu. Umeona, kama unavyoona hii ndio ngaka hapa, ndio nachanganya. Hii ndio ngaka. Mara nyingi huwa tunaweka vifuniko vitatu vikubwa, yaani kifuniko hiki cha ngaka tunaweka, umeshaona ujazo huu hapa, ndio hapa tunakuwa imechanganyika vizuri. Umeona, ikihitajika kuongeza taongeza. Umeshaona ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hii ndio ngaka na haya ndio mafuta yake ya ngaka tunatayarisha.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba.
Jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Na mara nyingi anakuwa makali kweli haya mafuta, ambapo mtu akitumia mashaallah inakuwa best kabisa kwa matatizo mbalimbali. Na hii kama unavyoona, hii ni poda, hii ni poda, hii nayo ni baraka, hii kama unavyoona ni kobra. Mafuta yetu ya ngaka kwa wale waliotatizika na matatizo sugu na yaliyoshindikana pahala pengi, basi usipate tabu, tunakutayarishia mafuta ya ngaka ambayo utumie uweze kuondokana nayo makando kando yanayokusibu. Wengi wametumia mafuta ya ngaka, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewapa taufiki na shifa ya maradhi yalikuwa yakiwasibu. Unaona sasa, na wewe usikubali kuendelea kutaabika na kunyanyasika na kuteseka na hayo matatizo yalikuwa yakikusibu, matatizo ya mauchawi, matatizo ya maumivu sugu, wengine wanasumbuliwa na maumivu ya mgongo, kiuno, miguu na kufa ganzi, mikono wakati mwingine yenyewe inakuwa inakufa ganzi. Umeona? Sasa tumia mafuta ya ngaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo makando kando yote yatakuwa ni yenye kuondoka. Kwa hapa ndio tunachanganya vifaa vyetu. Bismillah. Umeona? Hapa tuongeze kidogo ngaka yetu. Hii ndio ngaka jamaa. Hii ndio ngaka. Hapa tumeongeza kidogo kwa ajili dawa iweze kuiva vizuri. Kwa ndugu zanguni, kwa wale wote waliotatizika na haya maradhi sugu, usipate shaka, tumetayarisha mafuta ya ngaka kwa ajili ya kuondosha hayo matatizo. Kwa ukiwa umetatizika sana na hayo matatizo, na ngaka utaipata hapa Kariakoo, mtaa Nyamwezi na Mkunguni, dukani kwa Adimu. Wewe ukifika tu mtaa wa Nyamwezi ambao zinapaki gari za kwenda Mabibo au kwenda Masaki au Msasani, basi unakuta kuna frame nyingi za duka za dawa za Kiarabu. Kwa hiyo unaulizia dukani kwa Adimu, unakuwa ni wenye kuelekezwa. Ukishafika utapata mafuta ya ngaka, utapata ngaka, utapata mti mkuu na kadhalika. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni, wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.